System ya road safety. Hii inasaidia kutuma na kupokea taarifa za matukio tofauti tofauti ambayo ya kuvunja sheria yanayotokea barabarani. Kwa mfano, hii hapa ni gari ambayo hii gari imefungiwa kifaa ambacho kitaweza kumtambulisha dereva kwamba gari yake imeoverload. Imeoverload kivipi? Kwa mfano, hii gari itawekewa mzigo kuzidi uwezo wa hiyo gari, kwamba hii gari ita press kwenye hichi kifaa hapa. Ikipress kwenye hichi kifaa, Arduino itatoa sauti. Itakapotoa sauti, dereva atagundua kwamba gari imeoverload. Kama dereva hatopunguza mzigo afu Arduino ikiendelea kulia, hii gari itatuma taarifa kwenda kwenye kituo cha kituo maalum ambacho imeconnectiwa system za hizi gari zote. Kwa hiyo kituo kitatuma information kwenye kituo cha polisi cha karibu ambacho hiyo gari ipo. Itaambia kuna gari fulani imevunja sheria. Hii hapa ni gari ambayo tumefungia mfumo wa matairi. Hii inaonyesha kwa mfano dereva atavunja sheria akawa na overspeed, gari automatically yenyewe itakuwa inatoa sauti kutumia Arduino. Itamueleza dereva kwamba gari yako umeongeza speed. Hii hapa ni sensor. Hii sensor kazi yake ni kugundua kama dereva kalala au hajalala. Kama dereva kalala, tumeiconnect na Arduino hii hapa. Kama dereva kalala, itatoa sauti kumwambia kwamba dereva analala. Kwa hiyo itampa taarifa. Na system zingine, hii ni system
Na itagundua vipi system hii kwamba dereva amelala?
hii hapa inafungwa karibu. Akimalizia kuingiza coding hapo, tuta express pale mbele kwamba hii hapa itafungwa pale mbele pale kwa dereva. It means kwamba kama dereva atakuwa analala, hii itakuwa ina determine,
Yaani ina sense tu kwamba sinzia.
ina sense kwamba dereva sasa hivi kasinzia, inatoa sauti.
Yaani inakuwa ina capture kitu gani? Yaani
Ukifumba jicho.
Yaani hii kazi yake ni macho tu, ukifumba macho
macho. Ah, kwa mfano kufumba macho tu.
Kwa atakuwa anavaa miwani, atakuwa anavaa nini?
ina na
Atakuwa amevaa miwani kugundua kwamba dereva amesinzia, atakuwa amevaa nini ambacho kita connect na huu mfumo?
yani huu mfumo una
Au kuna kamera iko mbele ya screen ya nani?
yeah, yes.
Kioo.
Mm.
Hii hapa ni system ya kama kwa mfano imetokea ajali, kama kwenye gari tumefunga kifaa ambacho kinaonyesha kwamba kama tutafunga vifaa kwenye gari ambavyo hizo gari kama zikipata ajali inaonyesha kwamba sehemu fulani information zitakuwa zimetumwa. Kuna kifaa mwenzetu katoka nacho hapa ambacho tumetengeneza makao makuu ambacho ajali huku ikitokea, lakini hapa tumeweka mfumo wa switch kama hii. Hatujaweza kuweka kifaa humu. Kwa mfano kama ajali imetokea, hii switch ukiplace hapa makao makuu, taarifa zinakuwa zimefika, inapiga, inatoa kelele. Makao makuu inatuma information kama kuna utajiko wa polisi na hospitali, taarifa zinatumwa polisi na hospitali, kituo cha karibu kilichopo hapo. Kwa hiyo information zinafika na
Labda mnatumia mfumo gani katika kupiga coding? Program gani? Program language gani?
Plus plus.
C++.
C++.
Na katika kuhakikisha kwamba kifaa hiki kinafanya kazi effectively, labda mmejaribu kuwasiliana na idara gani ili iweze kuwasupport kwa haraka haraka ili kuweza mfumo uweze kukamilika?
Sijakuelewa.
Ili hii ni trial, sawa, au ni pilot test.
Yes.
Ili mfumo ukamilike, kuna watu ambao labda mmejaribu kuwasiliana nao ili iweze kuwasupport ili muweze mfumo kukamilika.
Ili mjaribishe mfumo kama uko.
Hapana, ndo tumekuja, ndo tumeanza bado.
Ah, okay. Kwamba sasa hivi hapa mko kwenye demonstration, alafu baadaye ndio muende further step.
Yes.
Labda idea imeanzia wapi tafadhali? Idea imeanzia wapi?
Idea imeanzia pale kwamba sisi the way road system zetu, usimamizi wa usalama barabarani unakuwa affected kwa condition nyingi. Mfano sometimes, mfano wewe ni dereva, kuna sehemu fulani imewekwa speed limit, wewe ukaivuka ile speed limit, si ndio? Even if hata kama ukasimamishwa na traffic, matrafiki siku hizi wanapokea rushwa, anaweza kupokea rushwa wewe bado ukaendelea.